Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Nandy, vile vile tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka huko nchini Kenya. By the way, tunafahamu kwamba wawili hawa wana kolabo, au sio?
Ya, wana kolabo na ina muda sasa wameshaiongelea kwamba itatoka, lakini mpaka sasa hivi ipo kimya, hatujaona kama inatoka suni, kwa sababu tuliona tena Tanasha alikuwa na yule nani yule ni Shiko.
Nicho Shiko ya.
Ya, alikuwa studio na akasema soon inaweza katoka ngoma yeye na Shiko. Hasa maswali yakawa mengi sana, je, ngoma ya Nandy amepiga chini au imekuwaje? Lakini tunaanza kuona kabisa kuna kitu chochote inaweza katokea muda wowote kati ya Tanasha na Nandy.
Kweli. Kweli.
Ni warembo fulani ambao ni warembo kwanza kimuonekano ni wazuri, wanavutia, na kila mwanaume ambaye mwenye akili timamu na mwenye afya na mwanaume rijali anatamani kuwa na wale wanawake wawili.
Kweli.
Ya, ni wanawake fulani ambao wanavutia
sana. Na licha ya kuvutia ni kwamba wanawake hawa wamebarikiwa vipaji.
Ya, kweli.
Unajua Tanasha Donna Oketch ni mwimbaji mzuri, vile vile Nandy ni mwimbaji mzuri. So Tanasha pamoja na Nandy wameamua kutusanua vitu ambavyo ni tofauti tofauti, na sisi tukaamua ni bora tukusogezee vikiwa bado vya moto kabisa. Ni kwamba Tanasha kaposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha design kama akimtaka mwanadada Nandy aweze kuchukua time yake na kwenda naye live. Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti video ambayo tunaenda kukuwekea soon, na akasema kwamba nadhani sasa hivi ni wakati sahihi kabisa wa dunia kuwajua wanawake kutoka Afrika Mashariki. Au vipi Nandy? Tufanye hii live lini? Akaweka pala hashtag Boomplay Tanzania na Boomplay Kenya. Unaona eh? Tumsikilize Tanasha Donna Oketch akizungumza kwenye hiyo video yake ambayo kuweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vile vile tuje tuangalie Nandy nini ambacho alimjibu, kwa sababu Nandy pia na yeye ameweza kuweka video kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama akionyesha makubaliano fulani hivi kwamba waende live lini na lini ambapo wataweza kuachia video yao rasmi hiyo ambayo wameiandaa kwa muda mrefu. Tumsikilize Tanasha Donna Oketch hapo.
Hello world, I hope mko salama and I hope you're having an amazing, amazing afternoon. Well, it's afternoon right here in East Africa. And speaking of East Africa, I think we should finally showcase what us East African ladies have in store. So I'm thinking of going on a live session or a live battle with my girl Nandy all the way from Tanzania. Au unaonaje Nandy?
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza mwanadada Tanasha Donna Oketch, design kama inavyoonekana ni kwamba ana shauku kubwa sana ya yeye kutaka kwenda live na Nandy waweze kuzungumzia kuhusiana na ngoma yao. Kumbe bwana waga lazima ajiandae.
Yeah, of course lazima ajiandae. Alafu sio issue tu ya ngoma sababu wamesema kwa mfano Nandy anakwambia kuna vitu vingi sana vya wanataka kuelezea wana East Africa. Kwa hiyo sio issue ya muziki tu, huenda kuna issue ya ushauri labda kwa madada ambao wanahisi kama vile wanafeli kimuziki, au kuna issue labda wana wazo hata kwa la kusajili hata kuanzisha hata record label, hatujui sisi. Kwa hiyo ni vitu vingi wamesema wataongea na mashabiki zao wameweza kuwasanua kwamba isee muwe tayari kwa siku ya leo, ni leo Alhamisi ambayo itakuwa kuanzia saa 2 usiku. Kwa hiyo unaweka notification, ukiona tu wameingia live, anza kuwasikiza wanaongea nini. Kwa hiyo na sisi kama utakuwa wanatugeza kama utaweza kuzipata information hizo, sisi tutakuwa pamoja na wewe na tutawaletea kinachoendelea, yani wameongea nini, wamejadili nini na nini, alafu tutawaletea.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza Tanasha, hebu tumsikilize Nandy sasa, baada ya kuombwa na Tanasha Donna Oketch kwamba inabidi wapange siku waweze kuingia live na watu wawaambie nini ambacho wanacho. Dunia ni wakati wake sasa kuelewa kwamba East Africa au Afrika Mashariki kuna wadada wenye vipaji vikubwa sana. Tumsikilize hapo Nandy akizungumza kama jibu kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Mambo vipi? Tanasha, nimeona video yako and I just want to tell you we are going to be together on Thursday. We are going to be live on Instagram and we're going to talk a lot of things. So mashabiki zetu tuweke notification on. Mimi na Tanasha tutakuwa live Alhamisi kuanzia mida ya saa 2 hivi usiku. Tutaongelea vitu vingi sana, mziki, mambo mengi, tuna vitu vingi vya kuwaambia. Vingi sana vya kuambia. So muwe tayari. Me and my girl Tanasha, we're going to be live on Instagram. We love you guys. We love you so, so much. Stay tuned.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo mwanadada Nandy, naye anaonekana kabisa kwamba kakubali.
Yakakubali.
Kakubaliana na Tanasha ombi lake na akasema kwamba siku ya Alhamisi wataenda live na watazungumza, ambapo ndo leo sasa.
Ingia live. Yeah.
Unaona eh? Na Tanasha Donna Oketch hapa akaja akamjibu kwamba yes baby girl can't wait. Unaona eh, kwamba bwana na shauku mno ya kuweza kuisubiria hiyo siku ya Alhamisi au siku hii ya leo waweze kuingia live na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mziki.
Kwa wana shauku sana. Yeah, of course. Na mziki maisha
By the way, Tanasha Donna Oketch anavyoonekana ni kwamba hapa nchini Tanzania alicheza na akili sana.
sana sana.
Baada ya kuondoka kwa msanii mkubwa wa kiume hapa nchini Tanzania akaamua mteke msanii wa kike mkubwa kutoka nchini Tanzania.
Maisha ile endelee zaidi.
Ya maisha ili yaendelee. Kesho na kesho kutwa Tanasha Donna Oketch hapa akija hapa nchini Tanzania lazima kwenye show yoyote ambayo atakuwa na perform basi Nandy atakuwepo. Na uwepo wa Nandy tu kwenye ile show tayari tunaongelea kitu kingine kabisa.
Sometime unaanza kuwaza inaweza ikatokea hata utamshangaa tunakuja kuona Tanasha anaitwa kwenye Tigo Fiesta.
Yeah.
Yupo kwenye Tigo kwa sababu Tigo Fiesta ipo chini ya Clouds na Clouds wanamsupport sana Nandy. Alafu Nandy tunaanza kumuona Nandy na Tanasha ni watu ambao wamekuja kupatana sana.
Kweli.
Ni watu ambao ni washikaji, yani muda wote, yani wapo wote. Kwa sababu hapa aliongea Tanasha akapost kama video hiyo anaongea kwamba sasa naomba tuje tuingie live tuwasanue mashabiki zetu issue kitu kinachoendelea kati ya mimi na wewe na mambo mengine tujadili. Baadaye Nandy ndani ya lisali moja hivi kama si nusu saa hivi akawa naye amejibu akasema yes Tanasha, nimepata ujumbe wako na suni tutataarifu. Akasema siku ya Alhamisi tutakuwa kuanzia saa 2, weka una turn on notification, alafu mambo utaona akishaingia live utaanza kusikiliza naongea nini. Kwa hiyo maana yake ni watu ambao wameshakuwa na ukaribu mkubwa sana.
Kweli.
Kusisha si ajabu sana kuja kumuona kwenye Tigo Fiesta kama endapo atakuwepo, kwa sababu
Na vile vile Tanasha si unajua tena hayuko kwa Diamond.
ya yupo kwa Diamond, maana yake hata akija kwenye Tigo Fiesta anapiga tu show kama kawaida, lakini japokuwa mwaka huu unaanza kuhisi kama vile Tigo Fiesta inaweza isiwepo wala Festival isiwepo kwa sababu ya hizi kampeni, kwa sababu unajua hao wasanii wengi watakuwa wanazunguka kwenye kampeni, alafu
Kwa hivyo. Okay. Ratiba tu labda inaweza ikapangwa vizuri.
kwa sababu unajua kampeni bana, kampeni inachukua sana, inachukua muda, alafu mwezi wa 10 ule ndoaga muda wa mafiesta yale manini, Matigo Fiesta, ma festival yale, sasa sima wanene music, ni vigumu sana kuingia na mambo ya kampeni.
Hamna, yani kampeni zinafanyika mchana.
Alafu wao wasanii hao ambao tunatakiwa wapige show wanazunguka na mheshimiwa.
Nali hizo fiesta hizo usiku. Yani watatoka kule kwenye kwa moshi. Kwani siku ya yani watakuwa wanajigawa tu. Unajua ni pesa zinatafutwa.
Yaani kwa sababu hata nimemsikia
Na ndio maana hata mtu anapiga hata show 10 per day.
hata Kusaga ambao ndo anadhamini mambo ya anahusika na mambo ya Tigo Fiesta, anasema kwamba kwa mwaka huu ina asilimia ndogo sana Tigo Fiesta kuwepo kwa sababu ya kampeni. Wenyewe kwanza Clouds anahusika kwenye issue za kampeni. Kwa hiyo yani kwanza ukiangalia hata wasanii ambao wapo kwenye nanili kwenye ile issue ya Tigo Fiesta, wengi watakuwa kwenye kampeni. Wengi yani walio wengi washachukuliwa kwa ajili ya kampeni.
Okay.
So maana yake wale kuzunguka labda umsikie msanii mheshimiwa labda yuko Tabora anapiga kampeni kule, kuna wasanii labda ameenda nao Tigo Fiesta, si mpange tena wiki ijayo si itakuwa Kahama. Kwa ile mzunguko ule, alafu tena mheshimiwa labda anataka tena kapige nani kampeni sehemu fulani, wale wasanii kama vile kuna kuchoka fulani.
Okay.
Ila hatujui ratiba zikapangwa fresh, mambo yakawa poa. Kwa hiyo Tanasha bana na nani hawajatoa tamko, lakini naona kwa asilimia kubwa sana wenyewe wapo kwenye kampeni.
Wasafi wenyewe bado hawajasema kitu. Yeah.
Wanaonekana wapo kwenye kampeni sana sasa hivi.
CCM hiyo namba 1.
Ya CCM, no, WCB yote ni CCM. Yaani wale wote wale unaona wale wote akina Chibu akina nani wote. Yaani issue yani wapo kwa mheshimiwa, yani wapo wenyewe ni dam dam.
Kweli.
Kwa lazima watakuwa kwenye kampeni.
Niona na jana alikuwa anaongea na mkuu wa mkoa.
Yeah, walikuwa na mkuu wa mkoa, walikuwa wanaongea vitu baadhi baadhi, walikuwa wanaongea afu baadaye ndo wanaonyesha kabisa kwamba wako tayari kwa ajili ya kampeni na wanasubiria kampeni za mheshimiwa.
Kweli. Na nasema sasa hivi bwana mheshimiwa hatasumbuka.
Anaweza akasumbuka.
Ni chap tu tayari yuko kwenye kiti chake tena kwa mara nyingine. So Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy inavyoonekana ni kwamba inawezekana ngoma yao soon ikaweza kutoka.
Yeah, itatoka muda sio mrefu. Ngoja
Moja kati ya comment moja hivi niliona baada ya kupost ile kwamba Tanasha design kama haeleweki kwa Nandy, jamaa fulani hivi aka comment na kusema kwamba hapana bwana, Shiko pamoja na Nandy walikutana sehemu moja hivi Mombasa kule.
yeah. Yeah, Mombasa.
So ukiangalia Shiko ni producer vile vile ni msanii, so amemuona Tanasha Donna Oketch, nini ambacho kinafuata? Moja kwa moja akasema kwamba ni mziki.
Yeah.
Unaona eh? So yani Shiko pamoja na Tanasha wanaweza wakafanya kazi, lakini vile vile Nandy pamoja na Tanasha wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja.
Wanafanya kazi. Kwa leo na tunategemea kupata tamko, je, hiyo ngoma au itatoka lini na watasema Na kuna lazima tusubiri watatoa tamko la wimbo wao unatoka lini, watatoa tamko kitu gani vingine wanataka kutuambia sisi mashabiki zao, watatoa tamko la vitu vingine na wanashauri nini madada au wasanii wa kike ambao wako chini au wanatamani kuingia kwenye mziki. Tanasha na Nandy leo tuwasikilize, watakuwa live Instagram saa 2 kamili usiku.
Na kama utakuwa labda hauna bando kwa wakati huo, basi tutakusogezea.
Yeah, of course.
Tutajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kile ambacho sisi bwana tunaona kabisa kwamba kinafaa kukupata, unaona eh?
Kinafaa,
So tutakuwa on time kabisa kuhakikisha kwamba tunakusogezea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea huko kwenye ukurasa wa Instagram kati ya Tanasha pamoja na Nandy, lini ambapo watatoa ngoma yao, mipango yao ya kazi, maisha yao ya kimziki, mambo mbalimbali leo wataenda kuyaweka wazi. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2GETHER, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.